Bwana, usiku wa kuamkia leo Disemba 3, 2020 umekuwa na mambo mengi hususani katika upande wa soka hapa nchini Tanzania. Tumeshuhudia mchezaji wa Yanga akiweza kupokelewa na umati wa mashabiki wa klabu hiyo waweza kujitokeza katika viwanja vya Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam kuweza kumpokea mchezaji huyo, lakini tukaweza kushuhudia pia katika uwanja huo kuweza kupokelewa na kocha mpya wa klabu ya Azam FC, ambapo sasa ikiwa ni siku chache baada ya kuachana na aliyekuwa kocha wao mkuu Azam FC Aristica Cioaba, imeweza kufanya usajili wa kocha mwingine mpya ambaye ameweza kupokelewa hapo jana na kutangazwa kwa kocha mpya wa Azam FC. Kocha huyo ambaye ameweza kupokelewa usiku wa kuamkia leo ni George Lwandamina ambaye aliweza kupokelewa na viongozi wa Azam na Azam FC kumtangaza kuwa ndiye kocha mpya wa klabu hiyo katika msimu huu ambao unaenda kumalizika mnamo mwakani. George Lwandamina si mara ya kwanza kuja Tanzania kufundisha vilabu vya Tanzania, kwani hii itakuwa ni mara ya pili mara baada ya msimu wa 2017-18 kuja kuifundisha klabu ya Yanga na kufanikiwa kutoa ubingwa wa ligi na baadaye kuja kuondoka akiacha Yanga katika hali tete kwa wakati huo ambayo ilianza kusumbuliwa na masuala ya kiuchumi, kwa maana ya ukata ambao ulianza kuikabili klabu ya Yanga na akaweza kuondoka, na baadaye kuja kocha Mwinyi Zahera ambaye aliweza kurithi mikoba ya kocha huyo George Lwandamina ambaye alihudumu katika klabu ya Yanga. Kwa maana hiyo Azam FC wameamua kutafuta kocha ambaye ni mzoefu na ligi kuu soka Tanzania bara, kwani George Lwandamina licha tu ya kuwa aliweza kuifundisha Yanga kwa mafanikio kwa msimu mmoja ambao alifundisha, lakini pia amekuwa kocha bora akiwa na Zesco United kule Zambia, ambapo aliweza kuandika rekodi nzuri katika klabu hiyo ya kuweza kufika nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika mnamo msimu wa 2016 2017. Mara baada ya kuweza kuwasili kocha huyo George Lwandamina aliweza kuzungumza, ambapo amesema kuwa amewasili Dar kwa ajili ya kujiunga na Azam FC baada ya kuulizwa kuhusu malengo ya klabu hiyo kushinda ubingwa wa ligi msimu huu. Akasema Azam FC wana malengo yao na yeye ana malengo yake, atajaribu kuunganisha malengo pamoja ili kuweza kufanya vizuri, na ana uzoefu na ligi ya Tanzania ama soka la Tanzania.
So much. I have experience in African football, so I'm sure I'll bring another dimension of doing things.
The rivalry of Azam versus Simba and Yanga. How do you
Always it's tough, all the time, all the years, year in, year out, it's just the same. Yeah, and we expect to do better.
Azam are expecting to win the title, actually, after so many years have passed. Do you optimistically think this is possible in this season?
I have ambitions, I have my own objectives. They have the objectives. So we'll try to put our objective together and move forward and see to it that we do better.
Mbali na hivyo, katika upande wa uongozi wa Azam, wakati wakiweza kumpokea kocha huyo Abdulkarim Popat ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa klabu ya Azam FC, naye vile vile aliweza kuzungumza na kusema kuwa malengo yao ya kuwania ubingwa wa VPL msimu huu bado yapo vile vile. Hapa zaidi anaeleza.
Kwa hiyo lazima tuwe na kocha ambaye ana experience, mzoefu. Kwa hiyo katika makocha ambao tulikuwa tumewapitia, yeye ndio amefanikiwa kupita.
Sasa umesema mnataka mmalize msimu. Mnataka mmalize msimu mkiwa matumaini ya ubingwa tena imeondoka.
Target zetu bado ziko vile vile, ligi bado haijakwisha. Hii ligi ndio kwanza tumecheza mechi 13 kama nilivyokuambia mwanzo. Kwa hiyo bado mbio zipo vile vile. Mpaka sasa hivi hamna alotangazwa bingwa atakuwa nani. Kwa hiyo bado tunaendelea.
Kitu gani Popat ambacho kimewavutia kwa Chicken?
Ya, tumefuatilia CV yake. CV yake inajitosheleza. Ameshawahi kuja hapa Tanzania, ligi hapa anaijua. Ameshakuwa bingwa na Yanga wakati akiwa hapa, lakini amewafikisha mbali Zesco na mpaka anakuja hapa CV yake imejitosheleza. Kwa hiyo ndio maana tumeona anaweza kutufaa.
Kuna mabadiliko zaidi yatakuja kwenye technical bench au mnachukua tu ni Chicken na kuendelea na wengine?
Kwanza tumekuja kumpokea kocha, lakini kocha akishafika, tukishamalizana naye atatueleza kuwa anamhitajia msaidizi wake au anataka benchi lake la ufundi liwe namna gani.
Atakuwa ni kocha kwa muda gani ndani ya Azam FC?
Kwanza tumempokea, kwa mambo mengine atafuatia baadaye, lakini kiukubwa kwanza tunataka tumalizane naye msimu. Kwa hiyo mambo mengine atafuatia baadaye.
George Lwandamina anakuja kurithi mikoba ya Aristica Cioaba ambaye mwanzo wa msimu alianza kufanya vizuri takriban mechi 5 mfululizo, lakini baadaye akaja kuanza kupoteza na kutofanya vizuri katika mechi zake ambazo zimeendelea, na mechi ya mwisho ambayo inaweza kusema iliweza kumtoa nje ya Azam FC ni mechi dhidi ya Yanga, ambapo Azam FC iliweza kuambulia kichapo cha goli 1-0, na katika mchezo huo Azam FC iliweza kuonesha kiwango hafifu licha ya kwamba ilikuwa nyumbani katika mchezo huo. Na zaidi tukutane kwa taarifa nyingine ambazo zitakuwa zimejiri. Hii ni Uhondo TV, mimi naitwa Emmanuel Chazi. Karibu nasi, usisahau kusubscribe Uhondo TV, lakini usisahau pia kucomment hapo, kulike na kushare kwa taarifa zetu mbalimbali, ikiwemo taarifa hii ambayo inamhusu kocha huyu wa Azam FC George Lwandamina Chicken Money almaarufu hivyo.